Uchumi unapokuwa mara nyingi unakuwa na viashiria vyake, na ripoti ya makuzi ya uchumi mara nyingi hupimwa kwa vitu vizito vizito. Kwa mfano Tanzania, kukua kwa uchumi tunaweza kukupima kwa ujenzi wa mareli makubwa haya, kwa upanuzi wa maviwanja ya ndege na kwa mambo mengine kama hayo. Lakini kule kukua kwa uchumi lazima kwa namna yoyote ile tuufasiri kwenye context ya mtu wa chini. Kama huko kukua kwa uchumi kunaweza kuwa na manufaa kwa huyo mtu wa chini. Yaani kwa lugha nyepesi, ukienda kule vijijini ndani ukamwambia mtu nimejenga airport, najenga standard gauge, najenga labda umeme ule mkubwa wa Julius Kambarage Nyerere, very possible anaweza asikuelewe. Kwa hiyo sera ya uwekezaji isipolinda wazawa, sustainability ya uchumi kwa ndani itakuwa questionable. Unajua inawezekana ongea vitu technical kidogo, kwamba hata kama uwekezaji utakuwa hauna jicho la kuangalia uendelevu wake, maana yake ipo siku tunaweza tukajikuta tumeachwa afu tunaelea, taifa linarudi tena nyuma. Sasa hivi kuna baadhi ya Wachina waliofungua maduka ya uchuuzi huku kwetu, tukiwaita wawekezaji. Get my point hapo kwanza. Kinachotokea sasa, huyu Mchina anakwenda kwa wenzake kule China, anabeba vitu kutoka kwenye kile kiwanda pale, anakuja hapa kuuza kwa uchuuzi. Alafu kwa pembeni pana mfanyabiashara pia aliye invest ambaye yeye anafungia mzigo wake Dar es Salaam na anakuja hapa kuuza kiuchuzi. Sasa huyu tunamuita ni mwekezaji anayeuza kwa uchuzi tu kwa sababu ametoka kule China. Na huyu tunasema ni mfanyabiashara wa ndani tu kwa sababu anafanya biashara zake kwa kuchukulia Dar es Salaam. Sasa huyu mchuuzi Mchina anauza TV shilingi 500,000. The same TV kwa huyu inauzwa shilingi milioni 1. Nani anafanya biashara kwenye mazingira hayo?
Umeme ulikuwa ukikatika katika mara kwa mara na kusababisha hasara kubwa sana katika uzalishaji. Zile breakdown zinapotokea, bidhaa zinaharibika zikiwa katika process ya uchakataji, lakini vile vile zinapokwenda sokoni bidhaa hizo ama kukataliwa au wakati mwingine zinashushwa thamani. Kwa maana hiyo makampuni yanakuwa yanapata hasara kwa namna hiyo, lakini vile vile serikali inakuwa inapata gawio, lile dividend inakuwa ni kidogo, kwa sababu bidhaa zilizokwenda sokoni zinakuwa hazina ubora wa kutosha. Kwa hiyo kwa sisi kwanza tunashukuru sana kwa kuwepo kwa mkutano huu, lakini pia tunaendelea kushauri kwa TANESCO wazidi kujitanua zaidi, kuwa wanatufuata hata sisi wadau wao ambao ni wakubwa mara kwa mara. Hasa siku za Jumamosi, Jumapili pia hapo wajaribu kuangalia kidogo, kwa sababu Jumamosi, Jumapili ni siku za weekend kwa makampuni mengi, lakini kwa sisi watu ambao ni wasindikaji wa bidhaa mbalimbali, Jumamosi na Jumapili tunafanya kazi. Sasa inapotokea matatizo ya umeme unaweza ukajikuta kunakuwa kuna uzito au kuna delay kwamba mpaka labda Jumatatu au lini. Kwa hiyo endapo watatusaidia, watakuwa active zaidi katika hizi siku, basi sisi na wao kwa pamoja tunaweza kufika mbali zaidi kimaendeleo.
Shirika letu linathamini sana viwanda kwa sababu mapato karibu 50% ya shirika la TANESCO yanatokana na viwanda. Kwa hiyo sisi wenye viwanda kwetu ni wateja muhimu sana, na tunahitaji kuwa nao kwa karibu ili tuweze kujadili changamoto zinazowapata na sisi watupe mawazo ya jinsi ya kuboresha ili tuweze kusaidiana, lakini pia na sisi ili tuweze kupata kutoka kwao vipi bili zetu zinalipwa vipi na sisi tunapata vipi mapato kama shirika ambalo linatoa hii huduma ya umeme. Katika hii miradi tulioitaja, hatujaacha nyuma Wateja wadogo au wananchi wa vijijini. Tunajua kwamba sisi pia tunasimamia miradi ya REA ya kupeleka umeme vijijini. TANESCO ndio ina mandate ya kuhakikisha kwamba inasimamia kuhakikisha miradi yote ya umeme huko vijijini inakwenda na inafanikiwa.
Hi my beautiful people, naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, lakini pia ni mfanyabiashara ninayemiliki duka la Madila Pambe. Kwa habari za wasanii kuanzia Bongo Movie, wanamuziki, sanaa ya aina yoyote, basi usikose kusubscribe Umoja TV. Thank you.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School, wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.